إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. معاشر المؤمنين، katika khutba ya tangulia nyuma juu ya mimbari hii tulizungumziana juu ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoneemeshea waja wake, na ni neema ya udugu walionayo, al-ukhuwatu al-imaniyya, udugu wa kiimani waliokuwa nao. Tukataja asili ya jambo hili, aliyeasisi jambo hili ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeasisi udugu wa kiimani aliposema jalla fi ula, innamal mu'minuna ikhwa. Aya hii ndiyo msingi mkuu wa udugu waliokuwa nao Waislamu na waumini. Allah subhanahu wa ta'ala ameujenga udugu huu, ni udugu wa mapenzi baina yao, akawasifia waumini kwamba wao wenyewe kwa wenyewe ni wapenzi. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allaha azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala anataja na kuelezea sifa za waumini wa kweli, walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kiume, walmu'minatu, na waumini wa kike, ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi kwa baadhi yao, ba'dhum awliya'u ba'd fil mahabbati wal muwalati wal intima'i wan nusra, kama qala as-Sa'di rahimahullah. Baadhi yao kwa baadhi yao ni wapenzi wenye kunusuriana, wenye kuhurumiana baina yao, Ya'muruna bil ma'ruf, wakiamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na kukatazana mambo mabaya, wayuqimuna as-salah, na wanasimamisha sala, wayutuna az-zakah, na wanatoa zaka, wayuti'una Allah wa rasula, na wanamtii Allah na mtume wake. Ulaika, hao waliotajwa juu kwa sifa zao hizo, sayarhamuhumullah, Allah ndiye atakaowahurumia asiwaadhibu na moto wake wa Jahannam. Baadhi yao ni wapenzi kwa baadhi yao, mapenzi yao hawakuyaweka kwa wasiokuwa wao, kwa kuwa wamekatazwa kuyaingiza mapenzi kwa wasiokuwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda waqad kafaru bima ja'akum min alhaq. Enyi ambao mmeamini, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu ndo wapenzi wenu. Mumekatazwa kuwapenda mapenzi yoyote wasiokuwa waumini wenzenu, wasiokuwa waislamu wenzenu, bali jambo lao waumini ni moja, wao kwa wao ndio wenye kupendana. Kama jaa alhadith عند الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه، حديث أبو موسى الأشعري رضي الله عنه: إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك أصابعه. Anasema alayhi salatu wassalam, hakika ya muumini kwa muumini mwenzake kalbunyan, kama mfano wa jengo moja, yashuddu ba'dahu ba'da, jengo ambalo hutiana nguvu baadhi yao kwa baadhi yao. Wakadhalika almu'minun yashuddu ba'dhum ba'da, hutiana nguvu baadhi yao kwa baadhi yao katika mambo yao. Washabbaka asabi'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambatanisha baina ya vidole vyake, akionyesha umoja, akionyesha nguvu ya waumini baadhi yao kwa baadhi yao. Wanasema ulama, mfano huu aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal asabi'a alyadain, hakika ya vidole vya mikono, mutaaddida, ni vingi ukiviona, fahiya tarji'u ila aslin wahid, tarejea kwenye asili moja. Wakadhalika almu'minun, na hivyo ndivyo waumini walivyo. Wa in ta'addadat ashkhasuhum wa ajnasuhum wa qabailuhum fahum yarji'una ila aslin wahid, hivyo hivyo ndivyo waumini walivyo, hata kama watakuwa ni wengi, makabila yao tofauti, miji yao tofauti, fahum yarji'una ila aslin wahid, wanarejea kwenye asili moja, wa huwa al-iman, nayo ni iman. Hao ndio waumini, na hiyo ndiyo sifa ya waumini, kupendana baadhi yao kwa baadhi yao na kutiliana nguvu baadhi yao kwa baadhi yao katika mambo yao, bali na kuhurumiana baadhi yao, kama jaa alhadithi inda al-Imam al-Bukhari, hadithi an-Nu'man bin al-Bashir radiyallahu anhuma, hadith marfu'. Anasema alayhi salatu wassalam, mathalu al-mu'minin fi tarahumihim wa ta'atufihim wa tawaddihim mathalu al-jasad idha ishtaka minhu 'udhu tadaa lahu sa'iru al-jasad bis-sahri wal-humma. Mfano wa waumini walivyo, jambo lao lilivyokuwa moja, mfano wa mwili mmoja katika jambo la kuhurumiana, kusaidiana, kunusuriana baadhi yao kwa baadhi yao, ni mfano wa mwili mmoja. Mathalu jasad, mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kikishtaki kwa maumivu kiungo kimoja katika viungo vya kiwiliwili, tadaa lahu sairu jasad, huitana kwa ajili ya kiwiliwili hicho viungo vyote, bisahri walhumma, kwa kukesha na kupanda kwa joto la homa.
Kwa nini? Unaumwa ni mguu, jicho halifumbi, linakaa pamoja na maumivu ya mguu. Hivyo ndivyo waumini walivyotakiwa wao wamoja. Anapopata shida mmoja wao, anapodhikika mmoja wao, waumini wote waumie, wasaidiane baadhi yao kwa baadhi yao kwa mapenzi na huruma. Walidhalika ahlus sunna wal jamaa as-salafiyun, huruma hii walionayo juu yao baadhi yao kwa baadhi yao, na wale wasiokuwa wao katika firaku dhalla, wanapokosea katika mambo, wanapoingia katika batil, huwarejesha katika usawa kwa kuwaradi. Raddi zao ni mapenzi juu ya ndugu zao, kwa kuwa wao wanapotea wanawarejesha katika usawa. Na hiyo ndiyo dini, kupendana katika dini, katika muamalat, huo ndiyo sawa, huruma baina yao na kutengeneza yale yaliyo baina yao, kama jaa alhadith عند الإمام أبي داود رحمه الله، amesahihisha hadithi al-Allama al-Albani rahimahullah, hadithi ya Abu Darda, anasema alayhi salatu wassalam, ala ukhbirukum bi afdali, je, nisikupeni habari kwa jambo lililo bora min darajati siyami was-salati was-sadaqa, jambo ambalo litakuwa na daraja kubwa zaidi kuliko sala, kuliko funga, kuliko sadaqa. Qalu bala, wakasema bila shaka tuambie, tupe habari. Faqala alayhi salatu wassalam, islahu dhati albayn, kutengeneza yaliyo baina yenu Waislamu. Tengenezeni yaliyo baina yenu, mupendane baina yenu kwa baina yenu. Wa fasadu dhati albayn alhaliqa, na kuharibu yaliyo baina yenu alhaliqa. Wa fi riwaya, kwa riwaya nyingine imekuja, fafassara alayhi salatu wassalam alhaliqa, faqala alayhi salatu wassalam, la aqulu innaha tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-din. Alhaliqa, kuharibu udugu wenu ni chenye kunyoa, sisemi kinanyoa nywele, la, kinanyoa dini yenu mliyokuwa nayo. Mnapofarikiana baina yenu, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum, mutaharibu nguvu yenu, mutaiharibu dini yenu. Msingi wenu wa dini ni kupendana baina yenu, na kwa kupendana baina yenu ndo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe madhambi yenu, kama ilivyokuja hadithi, anasema alayhi salatu wassalam, hadithi ya Imam Muslim rahimahullah, anasimulia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, tuftahu abwabu aljanna, hufunguliwa milango ya pepo, yauma alithnaini wa yauma alkhamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayughfaru likulli abidin la yushriku billahi shay'a, husamehewa siku hiyo kila mja ambaye hakumshirikisha Allah na chochote, illa rajulan, isipokuwa mtu, kanat bainahu wa baina akhihi shahna, yule ambaye kumekuwa baina yake na baina ya Muislamu mwenziwe ndugu yake shahna, kuna chuki na uadui na uhasama baina yao. Fayuqalu andhiru hadhain hatta yastaliha, wasubirieni hawa, akhiru taubatahuma, ichelewe tauba yao hawa wawili mpaka watengeneze baina yao yale waliokuwa nayo vifuani mwao. Wasifutike Waislamu chuki baina yao, wasifutike Waislamu hasad baina yao, wafungue nyoyo zao, wapendane kwa ukweli wa imani, sio kwa mujarradi wa sura zao. Wakionana wanacheka pamoja wakitabasamu, lakini wakifarikiana baina yao husemana, wakifarikiana baina yao huchongeana. Hawa sio wa kweli. Wawe wa kweli kwenye udugu wao, Watengeneze baina yao ili yawajibike msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ulio juu yake. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, fungueni nyoyo zenu, fungueni mapenzi yenu, nusuriane baadhi yenu kwa baadhi yenu kwa haki ya kunusuriana. Anapokea hadithi ya Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema alayhi salatu wassalam, almuslim akhu almuslim la yadhlimuhu wala yakhdhiluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenziwe, asimdhulumu kwa namna yoyote ile ya dhulma, asimdhulumu, bali amnusuru anapodhulumiwa. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, amnusuru Muislamu mwenziwe muda wa kuwa anadhulumu au anadhulumiwa. Wala yakhdhuluhu, wala asiache kumnusuru, asimbeze Muislamu mwenziwe, wala asimseme uongo Muislamu mwenziwe, wala asimdharau, asimbeze, asimtupe Muislamu mwenziwe. Attaqwa hahuna wayushiru ila sadrihi thalatha marrat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema attaqwa hahuna, akaashiria kifuani kwake mara tatu. Kisha akasema bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu almuslima, yatosha Muislamu kuwa katika shari anapomdharau Muislamu mwenziwe. Almuslim kullu almuslim ala almuslim, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe haram, ni haramu. Damuhu wa maluhu wa irdhuhu, damu yake asimwage, mali yake asidhulumu, wa irdhuhu, na heshima yake asivunje. Mambo haya matatu ameyataja alayhi salatu wassalam. Kullu almuslim ala almuslim haram damuhu, haramu damu ya Muislamu mwenziwe, asimwage damu ya Muislamu mwenziwe. Wa maluhu, asichukue mali ya Muislamu mwenziwe, ikiwa moja kwa kumnyang'anya kwa nguvu au kwa hadaa ya wizi. Wa irdhuhu, na heshima yake aitunze Muislamu mwenziwe. Imekuja hadithi ya Abu Bakrata radhiyallahu anhu mbele Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, alivyokuwa akiwahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba katika khutba siku ya Nahar, aliwauliza ayu shahrin hadha, huu ni mwezi gani? Faqulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema Allah na mtume wake ndio wanajua. Fasakat, akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi, mpaka tukadhania sisi kwamba atauita mwezi huu jina lisilokuwa lake. Faqala alaysa dhulhijja, je, huu si mwezi wa Dhulhijja? Qulna bala, tukasema ndiyo ni mwezi wa Dhulhijja. Faqala fa ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Faqulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi, akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukadhani kwamba mji huu ataupa jina jingine lisilokuwa lake. Faqala alaysa albaldata, huu si mji wa Makka? Faqulna bala, tukasema bila shaka ni mji wa Makka. Faqala fa ayu yawmin hadha, leo ni siku gani? Faqulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema Allah na mtume wake wanajua. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi, akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukadhani Kwamba siku ya leo ataipa jina lisilokuwa lake. Faqala alaysa yawma an-nahri, haijawa siku ya leo ni siku ya kuchinja? Qulna bala, tukasema bila shaka ni yaumun nahar. Faqala fa inna dima'akum wa amwalakum wa ardakum haramun alaykum aw alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha wa fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha. Tambueni kama ilivyokuwa mwezi wenu huu mtukufu una hurma, na mji wenu huu mtukufu una hurma, na siku ya leo yaumun nahri tukufu ina hurma. Fa alaykum haram, basi juu yenu ni haram. Alaykum haramun alaykum, haramu juu yenu damu zenu, msimwagane damu, msiliane mali zenu kwa dhulma, msivunjiane heshima zenu. Ala fala tarji'u ba'di dhullala, msirejee baada yangu katika udhalili, katika dhullala, kwenye upotevu. Wa fi riwaya fala tarji'u ba'di kuffara, msirejee baada yangu kwenye ukafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, mkapiga baadhi yenu shingo za baadhi yenu. Fasatalqauna rabbakum, mutaonana na Mola wenu. Fasayasalukum an a'malikum, atawauliza kuhusiana na matendo yenu. Msiuane, msidhulumiane, msivunjiane heshima, muda wa kuwa ni Waislamu, muda wa kuwa ni mwenye imani, kama ilivyokuja hadithi ya Imamu al-Bukhari, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslimu alladhi lahu dhimmatu Allah wa dhimmatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam fala taghfiru Allah fi dhimmatihi. Anasema alayhi salatu wassalam, yule yote yule ambaye anasali sala zetu na anaelekea kibla chetu na anakula kichinjwa chetu, huyo ni Muislamu. Huyo ni Muislamu ambaye yupo kwenye dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiuawe. Yupo kwenye dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asidhulumiwe. Yupo kwenye dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asivunjiwe heshima. Dhima ya Allah na dhima ya mtume wake, msifanye khiana kwa Allah katika dhima zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendaneni baina yenu, msidhulumiane baina yenu Waislamu kwa mapenzi ya moyoni, si mapenzi ya sura. Allah anahukumu yaliyo moyoni, hahukumu yaliyo katika sura zenu. Unamkuta Muislamu anaitakidi Uislamu wa Muislamu mwenziwe, anakuja kuposa kwake, anamkataa kwa sababu ya ukabila wake, anamkataa kwa sababu ya taifa lake, anamkataa kwa sababu ya asili ya wazazi wake. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, tumekuumbeni nyinyi min dhakarin wa untha, na mwanamume mmoja ndo asili yenu Adam alayhi salam, na mwanamke mmoja Hawa, ndio ambao asili yenu nyinyi. Tukawajalia baina yenu mataifa na makabila. Lengo la utaifa na ukabila si kudharauliana baina yenu, si kunyimana haki baina yenu, bali ni kujuana baina yenu kwamba huyu ni mtu wa Canada, huyu ni wa Tanzania, huyu ni Nigeria, huyu ni Saudi, lakini aslukum wahid, asili yenu ni moja, wa rabbukum wahid, na Mola wenu ni mmoja, wa rasulukum wahid, na mtume wenu ni mmoja, wa qiblatukum wahida, na kibla chenu ni kimoja. Ayuha nnasu ibadallah, hii ndiyo asili ya dini, ni kupendana baina yao Waislamu, kuonyeshana mapenzi baina yao.
Na kuto kudharauliana baina yao, bali wayakite mapenzi haya na wayadhihirishe mbele za watu, wasidhihirishe mapenzi wasiokuwa wao waumini. Tawaona baadhi ya Waislamu mapenzi yao makubwa ni kwa wale wachezao mipira, kwa kuwa yeye katika timu yake. Mbona mnagawiwa na mambo ya kipuuzi? Mmejaliwa sheria, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Na sheria yenu nyinyi, msifate magharibi, msifate sheria mbovu. Wakagaweni kwa sababu ya vyama vyenu, hawa chama fulani na hawa chama fulani. Huyu hanunui bidhaa ya fulani kwa kuwa ni chama fulani, huyu hamuwezeshi huyu kwa sababu chama fulani, huyu ni timu fulani, huyu ni mji fulani. Wapi yamepatikana haya? Ikiwa asili yenu ni moja, mbona mnavunja alichokifunga Allah subhanahu wa ta'ala? Allah aliwafunga pamoja, akawaweka pamoja kwa nyoyo zenu, akawajalia neno lenu ni moja, muwe nyote ni Waislamu mlio ndogo. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Walhamdulillahi rabbil alamin.